Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwa siku nyingi sana hatujakutana, lakini leo tumekutana na tumekuja na usulubu mwingine inshallah taala. Mimi ndio kwamba nitakayowauliza nyinyi na nyinyi mtafanya nini? Mtanijibu. Talha, hebu niambie ni sahaba gani ambaye aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini na Mtume akamwambia funga utakuja kufuturu na sisi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sahaba huyo ni Uthman radhiallahu anhu. Pale ambapo alipokuwa amezungukwa na magaidi, basi Mtume alimjia usingizini akamwambia, funga uje ufuturu na sisi.
Mashaallah. Kwa hivyo ni Uthman bin Affan ambaye kwamba kwa lugha nyingine anaitwa Dhannurain. Abdul Shukri, ni nyumba gani ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoisema kwamba nyumba hiyo wana njaa watu wake? Ni nyumba gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia Saidina Aisha, nyumba yoyote iliyokosa tende ndani yake, hiyo nyumba watu wake wako na njaa. Mtume yatuhusia nyumba zetu ziwe na tende hata kama ni kidogo.
Mashaallah, shukran. Naam, Zaid. Ni binadamu gani ambaye kwamba halali wala hafi? Ni binadamu gani wewe?
Rahman Rahim. Binadamu atakapoingia peponi.
Mashaallah. Mwanadamu atakapoingia peponi hawatolala ndani yake wala hawatafanya nini? Wala hatakufa. Naona maswali yamekuwa rahisi na mmejibu haraka haraka, mashallah. Wacha tuongeze swali moja kwa Talha kisha tumalize kipindi chetu hichi. Hebu niambie Talha, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mbwa wa Ashabul Kahfi katika Qur'an? Kwa nini? Ama katika hiyo Suratul Kahfi?
Kwa sababu alikuwa ametangamana na watu wema. Kwa hivyo yoyote atakayekuwa muovu na akatangamana na wema, basi atakuwa pamoja na hao wema.
Mashaallah, mashallah, tabarakallah. Mwenyezi Mungu awajazie kheri. Na tumesikia majibu kwa watoto ni kwamba tukikaa na watu wema na sisi tutapata ule wema walionao, na tukikaa na watu waovu hata tukiwa ni wema tutapata maovu yale walionayo. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wa sa'adallahu awqatakum wa ila alliqa.